Yes, what's up, what's up, what's up, everybody? I go by the name of Kone bana, karibu sana Global TV Online. Design kama leo tuko na exclusive interview na one of the best, best female vocalist. Anakwenda kwa jina la Zee Cuty, miongoni mwa wadada ambao kwa sasa hivi speaking about muziki anaofanya uko so dope. So leo tutakuwa na interview naye na atatueleza kuhusu ngoma aliyofanya na Mr. Blue Raha. So stay there, don't go nowhere. Okay, kama nilivyokuambia tuko na exclusive interview na one of the best female vocalist anaitwa Zee Cuty. You look good, honey.
Thank you so much.
Kuanzia juu mpaka chini, how much?
Hayo mambo ya how much hayo, kuna watu wenye vipaji vya
Gigi anasema milioni 5.
yeah, ndo nasema kwenye vipaji vyao wao wa kuongeza namba. Bwana, mimi hapa hata kwenye 500,000 hivi of course.
500,000 juu mpaka chini.
Kawaida tu.
Kawaida.
Simple simple.
Okay. Tuzungumzie kwanza ngoma yako ya Raha na Mr. Blue. Tupe feedback ya ngoma yako ya Raha. Watu wameipokea vipi?
Kweli ukifanya kitu na legend ambaye anapendwa na wengi, huwezi kupata kitu kibaya. Kwa hiyo imepokelewa vizuri, ya na naendelea kufanyia promotion na imani kitakuwa vizuri zaidi ya hapo kilipokuwa.
Okay, ukizungumzia miongoni mwa ngoma za Zee Cuty ambazo zinapendwa sana, basi huwezi ukaacha kuzungumzia Nakuja. Yes, ni ngoma ambayo inapendwa. Vipi kuhusu Nakuja na Raha? Tofauti ya zile ngoma mbili kwenye mapokezi ya watu ziko vipi?
Tofauti ya Nakuja na Raha, Nakuja iliwashtua watu kwamba okay, kumbe msichana anajua. Alafu sasa kwenye Raha, tayari anajua huyo. Kwa wanaangalia tu kwamba tayari anajua, lakini kwenye Nakuja ndio ilipokelewa hivyo. Kama mbona kama yani zilikuwa mbona kama ni nyingi. Yeah, ila niliwaaminisha kwenye Nakuja na inapendwa kweli kweli, sio masiara.
Yeah, kweli. Na kabla hujaanza mziki, kuna watu ambao walikufikiria kwamba wewe hujui chochote kabisa, kwamba wewe upo kwenye video vixen peke yake?
Of course kukataliwa na kukubalika vyote inabidi uvifanyie kazi. Ukikubalika usiweze yani usirelax kwamba ndo nakubalika, inabidi uendelee kufanyia kazi. Ukikataliwa ndo inabidi uongeze kazi zaidi ili watu waelewe kwamba unachokifanya ni unamaanisha.
Okay, na kuna wasanii ambao walishia kukataa waziwazi na sasa hivi wanataka collabos.
Kolabo kwa kweli kusema mimi mwenyewe ndo natakaga, mimi nataka vitu vyangu viende vizuri. Kwa hiyo muda mwingi natamanigi mimi niwaambie, yani mimi nawawai wao ya ma legend, lakini sio wale ambao walinicheka. Walionicheka tunakutana. Tunakutana, mambo poa, imepita.
Okay.
Yeah.
Tunaona collabo za mashi kwa mashi zinakuwaga ngumu, na ukimuuliza shi yoyote au msanii yote wa kike anasema kwamba hampendani, yani wasanii wa kike hawapendani, hawawezi wakashirikiana kwenye ngoma moja. Wewe unazungumziaje hilo swala la kupeana collabo na shi kwa shi?
Kwa kweli
Na hujai kufanya ngoma na shi?
hapana, sijawahi. Lakini binafsi yangu sijafatwa wala mimi mwenyewe sijamfuata msichana yoyote kumwambia tufanye kitu. Japo kuna wengine ambao washikaji tunakutana, tufanye jambo, ile masiara ikitoka hapo ishapotea. Ya, wapo, lakini kwa upande wa kusema sio tupendani, hiyo ipo na sijajua shida ni nini, lakini tutafanya tu, bado tupo. Ya, tutafanya.
Okay, tukizungumzia Kwetu Studios ni miongoni mwa lebo kubwa ya mziki na wasanii wake wengi wanakuwa ni wasanii ambao wanafanya vizuri. Sasa hivi tumeona kaongezeka mtu mwingine ambaye alitoka BSS. Hiyo kitu haikuumizi wewe kwamba mimi labda Msafiri atakuwa ana concentrate kwa huyu mpya ananiacha mimi? Haikuumizi kwa upande wa pili?
Dada anabaki kuwa dada, mkubwa anabaki kuwa mkubwa, na kila mtu ana nafasi yake. Siwezi kusema basi baba, kwa sababu bosi wangu mimi namuitaga baba. Siwezi kusema basi baba yani siwezi kumkatalia kwamba asiongeze watu. Ye bosi, mimi nilivyochukuliwa na nilijua kabisa kuna wengine ambao kama mimi ambao tuna hustle mtaani tutachukuliwa vile vile. Kwa hiyo yeye ana nafasi yake na mimi nina nafasi yangu. Na kama mzee akisema aniache mimi amtazame yule, mimi mwenyewe pia najua nifanye nini ili muziki wangu uzidi kuendelea, kwa sababu studio siingii na mzee wala studio siingii na yule msichana labda ndo atakuwa ananisaidia au mzee ndo ananishikilia mic, bwana imba. Hapana. Tukianza kuingia studio ni mimi mwenyewe, tukianza kuimba kila kitu ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo mzee Vyovyote hata kama akichukua 10, mimi Zee nitabaki kama Zee na wengine watabaki, yani watabaki wenyewe kama wenyewe.
Okay, speaking about Natasha, ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana Burundi, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefika mbali kimaendeleo pia. Na wakati anaingia kwetu studio kuna kitu ambacho alisema kwamba hatakuwa anamtegemea Traveler kwa kila kitu, vitu vingine atakuwa anafanya yeye. What about you? Wakati unaenda kushoot video, kila kitu unamtegemea Traveler ama inakuwa kwa vipi?
Mwanzo kwa sababu ndo ilikuwa mara ya kwanza kuanza kufanya hizi shughuli za muziki tofauti na video vixen, nilikuwa najua kila kitu nitamtegemea Traveler.
Traveler.
Lakini nikawa sijawahi kumwambia kwamba nataka hiki nataka hiki, lakini nilikuwa nasoma tu mwenyewe alama za nyakati, unajiongeza tu naita. Namwangalia, nasema nimuombe sijui hela ya kula? Hapana. Siwezi, atanichukuliaje siku za nyuma nilikuwa naishije?
Yeah.
Nakaa nimuombe nguo za kushutia au za interview? Atanichukuliaje siku za nyuma nilikuwa naishije? Kwa hiyo nikawa tu najua nijiongeze tu mwenyewe, nipambane mwenyewe ninavyoweza, maisha mengine yanaendelea. Na of course mpaka leo nafanya kila kitu mwenyewe, ambavyo vya kawaida, kula sijui nini. Lakini shida vile vya vibomu vikitokea, mzee atahusika tu. Na yeah.
Na tumeona kwenye video zako zinakuwa ni extraordinary, yani zinakuwa ni video ambazo zina color, zina kila kitu, yani all in one. Kwa mfano kama video ya Katika ilikuwa ni miongoni mwa video kali sana, yani ukiangalia Katika unaweza kusema ni video labda ameshoot director kutokea nje, unaona eh? So vile vitu vyote ambavyo tunaviona kwenye video ni wewe mwenyewe unakuwa unavishughulikia, kuanzia nywele, nguo, everything inakuwa ni wewe, sio?
Yeah, style za nywele ninavyovaa ni mimi mwenyewe tu. Kuna watu wanasemaga umevaa vibaya. Jamani, kuvaa vibaya ndo hela imeishia hapo. Tunatamani kuvaa kama akina Beyonce, akina sijui Lady Gaga huko, lakini ndo hela ikikata tunakomaa navyo hivyo hivyo. Kwa hiyo navaa mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe, makeup nahangaika. Nikikosa ndo narudi kwa mzee, baba nimekosa mtu wa makeup, ananipa watu wa pale ofisini, basi maisha yanaendelea.
Okay, speaking about VANESSA MDEE, hapa juzi kati ametoka kuongea kitu ambacho kila mtu kilimgusa kwamba mziki unaweza usikulipe na unaweza ukautumikia sana mziki, lakini kuja kupata mafanikio yanakuwa ni baadaye sana. Wewe kama mdau wa mziki lakini pia ni mwanamziki na sasa hivi umekuja kiujumla kufanya mziki, kauli ya VANESSA MDEE ambayo ameisema hapa juzi kati, kwako wewe unaionaje? Yaani unaiona vipi?
Kwanza niseme kuacha kitu kabla hujapata kitu ni uongo. Kapata dili nono mwenzetu, ndio maana kaacha hichi ambacho labda kilikuwa hakimuingizii pesa zaidi. Huwezi kuacha kazi kabla hujapata kazi. Yaani hilo nakataa kwamba ameacha tu aendelee na maisha mengine, amtegemee sijui ndo timu, sijui ategemee familia, sio kweli. Kaacha dili ambalo si kubwa, kapata dili kubwa, na naamini hivyo. Kwa hiyo hata kama angesema anaacha mziki ni ushetani, sisi tunakomaa nao na huo ushetani wetu. Tunapata vibe, tunafanya mziki, mziki unatoka. Kama ni ushetani tunauendeleza, si ndio kitu ambacho kila mmoja anajua amekuja kufanya nini. Kwa hiyo kama kuna kauli nzuri alitumia mbaya, sisi tunaishi nazo, tunafanya mziki na tunakomaa nao, maisha yanaendelea.
Okay, tangia uanze mziki kama mziki, kuna kitu gani ambacho wewe umebenefit sana pakubwa
Kwa kweli,
ukiachana na fame?
yani kwa kweli thamani. Mwanzo mimi na yani kitu thamani ni ndio kitu ambacho mimi na imani nacho sana, na mtu akinithamini at least napenda. Mwanzo nilikuwa nachukuliwa kama dada tu wa mtaani, sina jambo, wengine wanakuita malaya tu, si unapewa cash, yani unapewa maneno yote ambayo unayajua. Lakini leo hata kama mtu akija, yule mdangaji tu, lakini tofauti na mdangaji nafanya nini? Lazima utasema ni msanii anafanya muziki. Kwa hiyo thamani yangu ipo, at least imepanda tofauti na mwanzo. So muziki unauheshimu kwa kweli. Unanipa ile thamani at least ya kuonekana kama mtu ambaye najituma kwenye upande huu. Yeah.
Na kuhusu mahusiano, kuna kipindi tulikuwa tunakuona uko na mahusiano ya kimapenzi na mwimbaji ambaye pia yupo kwenye kikundi cha The Mafik, Baba Rhino. Is it true kwamba mlikuwa kwenye mahusiano au ilikuwa ni kiki ama ilikuwa whatsoever? Ilikuwa ni kitu gani ile?
Sijawahi kuwa na mahusiano na mtu wa kwenye kundi. Yule ni mshikaji wangu, ni bro wangu, kwa hiyo ni mbwembwe tu. Yaani kuboost tu kwamba yeye hali ya hewa ikoje. Lakini mahusiano Haiwezekani kwa kweli.
Okay. Kwa sasa hivi hauko kwenye mahusiano na mtu yoyote ambaye anajulikana?
Yaani nitaka niseme hata asiyejulikana. Kwa kweli sina mahusiano na mtu ambaye famous, hapana. Sina mahusiano na mtu ambaye anajulikana. Yaani hata ikitokea bahati mbaya so mimi huyo, itakuwa so mimi wala so akili yangu.
Okay, kwenye swali la mwisho hapo. Wakati uko kwenye video vixen, watu wanachukulia video vixen kwamba ni unakuwa unafanya vitu ambavyo viko inappropriate kwa lugha nyingine. Kwa mfano kama tumemwona Gigy Money ametokea kwenye video vixen na alikuwa vitu anavyofanya vilikuwa sio zamani huko, amba wanasema kabisa wao wenyewe. Na ukiangalia pia kwenye mziki, ma video vixen wengi ambao wanafanya mziki afu wametoka kwenye video vixen wanakuwa sio kivile kwenye mziki. Kwako wewe to expect kitu gani na cause umetoka kwenye video vixen na watu mpaka sasa hivi wengine wanamjua Zee Cuty kama video vixen? Kwa to expect kitu gani kikubwa ambacho tutakipata kutoka kwako?
Kwa kweli kwanza niseme video vixen ni kazi kama kazi zingine, mziki ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo mimi kupitia mziki wangu siwezi kusema mengi kwamba mtegemee hichi na hichi. Kwa kweli kazi tu ndo kitu ambacho wategemee Watanzania na watu wengine. Ni kazi tu na ndo mziki ambao mimi unanilea sasa hivi.
Show zipo.
Show zipo. Corona tu imetuharibia mambo, lakini na imani zikishaishaisha tutafanya.
Okay, kwa twende kidogo swali la mwisho. Zee Cuty, tumesema kwamba muziki ume benefit sana kwa huu mwaka na mwaka uliopita. It means kwamba sasa hivi una kwako, una usafiri ama nini?
Kwangu ni kujenga.
Yeah, yani una kwako, una usafiri.
Tunapanga nyumba za watu mwenzangu. Kwa kweli kujenga tunasubiri viwanja vya ulisi vilivyobaki Mtwara, Lindi, ndo labda tukajenge huko.
Okay, it was nice having you, I say. Nimeenjoy sana. Bana, tulikuwa na exclusive interview na Zee Cuty na ameongea vitu vingi sana kuhusiana na mziki wake na kila kitu. Tunakupataje kupitia social medias?
Instagram natumia z_cute. Instagram sana, yeah.
Okay. Usisahau pia kuangalia ngoma yake mpya ambayo imetoka featuring Mr Blue, inaitwa Raha, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye our YouTube channel at Global TV Online, alafu kila kitu kinakuwa under control. I go by the name of Cody, aka your entertainment mistress. See you next time.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.